Na Begi, umeshuhudia dakika 90 ambazo bila shaka kwa matokeo ya dakika 90 imekuwa furaha kwenu kuondoka na alama tatu. Vipi mchezo ulikuwa unaupokeaje wakati unautazama ukiwa unaendelea?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo kuisha salama. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu tangu mwanzo tulitegemea mchezo utakuwa mgumu namna hii. Mwisho wa siku kitu tunachoshukuru ni kupata pointi tatu kwa sababu hawa watoto sio kama ni wabaya. Ukiangalia wana wachezaji wengi ambao wana uzoefu na hii ligi. Kwa hiyo walikuja kwa kukamia na walikuja kwa bisa, kwani kwamba tunaenda kuifunga Simba. Lakini ukubwa wetu na uzoefu wa wachezaji wetu wameweza kutupa matokeo. Tumeondoka na pointi tatu na magoli mawili. Kwa hiyo sio haba, kwa sababu kinachotakiwa kikubwa ni kukusanya pointi sasa hivi, kwa sababu mpinzani wetu ambao tunafukuzana naye tayari iko juu. Kwa hiyo lazima sisi, yani kila njia haitakiwi tupoteze mechi hiyo.
Ile nia ya kuwalipia kisasi mliingia nayo na imewalipa?
Tunashukuru tumelipa kwa sababu waliondoka na ushindi, wameondoka wameacha pointi tatu. Goli hizi 2-1 ndio walizomfunga Yanga. Sijui umeelewa? Na ndio maana sisi tumelipiza, tunataka kuongeza magoli kwamba
Hivi sio kwamba mlikuwa
hatujataka kuongeza magoli yale ambao walifanikiwa kuwafunga wale wakubwa wao, tumeenda sisi kuadhibu kwa yale yale kwamba yarudi kwao. Kwa hiyo tumeenda kufanya kisasi ambacho kimeenda sahihi, hatujataka kuzidisha.
Yaani hii ilikuwa ni kwamba kama mlivyofanya kwa wenzenu.
Mlivyofanya kwa wenzenu na sisi tumekuja kuwafanyia vile vile, ili kwamba ulichokifanya ulimwadhibu kwa goli mbili. Kwa hiyo sisi tunawafunga goli mbili na mliwaachia moja na sisi tunawaachia moja. Kwa hiyo tumeenda vile vile, yani kisasi kimeenda jinsi inavyotakiwa, so dakta kabisa.
Kwa hii ni kwa wao ambao mmewalipia kisasi, mmewaambia lakini kwamba tunaenda kuwalipieni kisasi cha idadi ile ile.
Tulishawapa taarifa kwamba hao wamekuja leo waliwaonelea kule. Kwa hiyo sisi leo tunalipa kisasi na tutawaacha. Hatuwezi kuacha salama. Kwa hiyo tuliwaambia kabla tunakuja uwanjani, na tulichokifanya ni kile kile kwamba goli mbili walizopoteza kwao na sisi tumeenda kuwapiga goli mbili. Waliwaachia moja na sisi tumewaachia moja. Kwa hiyo wanarudi kwamba hawa jamaa kweli wamelipiza kisasi cha ndugu yao.
Tuambie namna ambavyo inaleta taswira kuelekea tarehe 5.
Nadhani kabisa taswira mchezo utakuwa, kwa sababu mchezo wa Yanga na Simba siku zote ni mchezo ambao yani una ufundi kidogo. Kwa hiyo yoyote ambaye atacheza vizuri kwenye ufundi wake basi anaenda kufanikiwa kushinda mechi hiyo. Lakini ni kwamba tunachosema ni kwamba tunataka tarehe 5 tuidhihirishe timu gani bora.
Tarehe 5 hiyo.
Tunaidhihirisha timu gani bora, kwa sababu watu wote kuna timu wanaisema bora vyombo vya habari huko, lakini nataka tuwaoneshe kwamba sisi ni bora zaidi kuliko hiyo wanaoisema.
Yaani kuna timu inatajwa tajwa kwamba ina ubora.
Inapewa ubora kwamba wale tulioenda kucheza nao kule wale Waarabu walipewa jina la unga. Sasa sisi nataka tuje kuwawazilishia wale kwamba hii timu tunaenda kucheza nao tarehe 5 ndio unga, tena unga wenyewe wa bada.
Unga wa bada.
Unga wa bada unaujua?
Na mimi naujua unga muhogo huo.
Ndio hiyo sasa tunaenda kwa sababu ile ukila sana yani unalegea legea. Kwa hiyo ndio itakuwa timu yao.
Bada hilo.
Baada hilo baba itatokea tarehe 5 hapo, shughuli moja tu.
Kwa ndio litatokea tarehe 5 bada hilo. Kwa nyinyi mnataka kwenda kuwaonyesha tu kwamba wakati nyinyi mnasema kule kuna unga, huku kuna kitu kingine.
Huku kuna bada. Sasa ule unga mtaupa jina gani kule?
Lakini unajua timu yenu inaruhusu magoli ujue katika mechi. Nakumbuka mara mwisho tangu mmeondoka na clean sheet kwenye mechi nafikiri ya Coastal Union hivi.
Yes. Ni kweli hiyo ni shida kubwa.
Shida nini?
Nadhani ni marking kidogo zimekuwa chache au zimekuwa tunachelewa ku marking. Sijui umeelewa? Na pale tunapopata ushindi huwa tunajichelewa kwamba tunaona kama vile tumeshamaliza, lakini naamini hili kocha atakiwa kulifanyia kazi na yeye nadhani kaliona. Naamini kabisa Robertinho tarehe 5 atakuja kivingine, kosa hili haliwezi kutokea.
Mmemwona leo General Moses Phiri. Kila mwalimu anapoamua hebu nenda, anaenda kuwanyanyua watu. Aliwanyanyueni Singida, leo tena amewanyanyueni mbele ya Ihefu. Wewe binafsi baada ya kuona jenerali na maneno maneno mtaani amekuwa mengi, kwako inakuwaje?
Naamini kabisa, ndio maana tunasema siku zote mashabiki ni bora. Mashabiki wanapoongea kitu huwa kinakuwa, na hii ndio faida ya mashabiki, sijui umeelewa. Moses Phiri ni mchezaji bora sana na ni mchezaji ambayo mpaka anaachwa kupangwa mechi za mwisho ametupa matokeo. Tumecheza Mbeya, amesababisha penalty tukapata goli la ushindi. Okay, tumekwenda Singida, anaenda kuingia, anaenda kutupa goli la ushindi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo unapomweka nje ni kumfanyia makosa makubwa sana na kumkosea. Kwa sababu gani? Ili uweze kupangwa kwenye mechi lazima uonekane kwanza mechi yako fitness, na uangalie kabisa kwamba wewe je, una fitness ya kucheza, sijui umeelewa. Kwa hiyo Moses Phiri ana alichokikosa na leo katudhihirishia kwamba mashabiki mcho kama nipigia kelele, leo nimewapa ushindi. Kumbuka ushindi wowote Tuliopata katika magoli mechi tatu tulizozipata, Moses Phiri ndio msababishaji. Kwa hiyo Moses Phiri ni bora, na ndio maana anapokosekana mashabiki tunapiga kelele kwa sababu ujue mpira ni mchezo wa wazi.
Na mna haki hiyo.
Kila mchezaji, kila mtu anamuona, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo wewe huwezi kuniambia mimi uniambie eti Moses Phiri ana shida au kwa sababu sisi tukiongea naye anasema hana shida yote. Au tuambie wewe utuaminishe kwamba Moses Phiri sio bora. Iko kitu hamna mtu atakayekubali. Hakuna mshabiki atakayekubali kwa sababu kila mshabiki anaona mchezo jinsi unavyokwenda. Sijui umeelewa vizuri. Na ndio maana leo kaingizwa kila majukwaa yote anapiga kelele. Na kaenda katupa tu hicho tukipigia kelele. Kwa hiyo huyo ndio Moses Phiri ambaye tunamhitaji.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.